Simba Sports wakiwa katika gari la klabu ya Tunisia, Club Africain. Wao wanajiita mashabiki kutoka kule nchini Tunisia. Wamekuja hapa kwa ajili ya kusupport Club Africain na hapa wanapiga dua. Mambo safi mzima.
Safi mambo. Safi safi.
Hiki mnachokifanya ni nini hasa?
Hii ni kuendeleza utani wa jadi ambao kila miaka upo, hasa vilabu hivi vinavyokuwa vinashiriki mashindano haya. Kutokana na Yanga na Simba ni watani, inatokea hivi, lakini kwa wenzetu wanashindwa kuhimili utani wetu, wanarusha chupa. Ndio hicho.
Mmejitokeza kumsupport nani siku ya leo?
Sisi hatuwezi kushangilia Yanga never, kwa sababu Yanga washakuwa ni maadui. Juzi hata mwandishi wao anahojiwa, afisa habari anakuambia hawezi kushirikiana na Simba. Kwa hiyo hatuwezi na sisi kushirikiana na Yanga katika kitu chochote.
Kipi hasa kimewafurahisha siku ya leo?
Sisi tunafurahia kwa sababu hawa tangu mwaka 1998 hawajai kuingia makundi kwenye kombe la klabu bingwa. Hii shirikisho wameingia, lakini tuna imani kwamba wanajua wamesajili wachezaji wazuri, lakini ambao wachezaji wenye majina wasiokuwa na uwezo wa kuwapeleka popote katika mashindano haya.
Kwa hiyo nyie hichi kilichotokea leo mmekifurahia.
Sisi kama wanasimba tumekufurahia kwa sababu ni utani ambao upo miaka na miaka na kuendelea. Sisi tunafurahia japo hatuwezi kukubali matokeo haya. Tunavyokuwa tunazomea tunazidi kuwapa hamasa ili sisi tunavyosonga mbele na wao wasikie uchungu, ili mwakani wakiingia katika mashindano haya wazidi kupata power na wao kusonga mbele.
Mtani wako huyu hapa, mpe neno la faraja basi.
Mtani usijali, haya mashindano ya klabu bingwa au shirikisho yana yenyewe siku zote. Ukitaka kusonga katika maisha, omba msaada kwa waliofanikiwa, usipende kujaribu kwa walioshindwa. Mngekaa na Simba mngejua ni kipi leo, mngezani mngepushi na mngefika hatua nyingine.
Unaiona nafasi nyingine yao kufanya vizuri katika uwanja wa Tunisia?
Never, hawezi. Hawa watafungwa kwa staili yote. So Waarabu ni watu ambao wana filigisu wanavyokuwa katika nchi zao.
Wana nini?
Wana filigisu yani sijui.
Nini? Waarabu wana nini?
Waarabu ni watu ambao wanavyokuwa katika nchi yao ni watu wenye figisu
Hapo ndo nimeelewa. Tuendelee.
katika mashindano. Kwa sina imani kama angeweza kusonga mbele, labda itokee waende sijui, lakini hawezi kusonga mbele katika nchi ya Tunisia.
Shukrani sana.
Asante.